Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Siku ya leo ninatamani kukukumbusha jambo la msingi sana. Muziki, uimbaji unakwenda sambamba na kuomba na kusoma neno la Mungu. Ikiwa wewe ni mwimbaji, muziki wa Injili, tambua ya kwamba karama, uwezo uliopewa unatoka kwa Mungu. Hautajengeka zaidi ikiwa utapuuza mambo mawili: kuomba na kusoma neno la Mungu. Kwa nini usome neno la Mungu? Hilo ndilo linalokupa uongozi, nini utunge, nini useme na watu wa Mungu. Na unajua nyuma yako kuna kundi kubwa sana la watu wanaosikiliza muziki kuliko hata mahubiri. Unahitajika kusoma neno la Mungu ili utakapoweka ujumbe uweze kuwaokoa. Lakini si hivyo tu, unahitajika kuomba ili ujumbe huo upatiwe nguvu ya kuwafikia wasikilizaji, lakini nawe upate nguvu zaidi ya kuandaa nyimbo hizo. Leo mwimbaji mwenzangu, mwalimu mwenzangu, usisahau kuomba na kusoma neno. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudika, yu mwongozi katika njia, kimbilio